Niĩ nĩ niĩ chairman wa Akũrinũ arĩa matathire kũrĩa State House na arĩa matathire Kĩbereke. Nĩ niĩ chairman wao na nĩ ndamerire matigathiĩ, twambe tũthime kũrĩa kwĩna Ngai, na nĩ tũragĩire na mũcemanio na tũrona mahoya marĩa marĩ na Ngai nĩ marĩa matongoragio, rũgama Simon, nĩ marĩa matongoragio nĩ Mheshimiwa Simon wa Mwea. Na kũu ithuothe nĩkuo tũgwĩka atĩa? No nĩwe tũgũtua mũtongoria wa kũri, tondũ andũ arĩa twathurire ti andũ ehokeku na matongoragia Kũrinũ na matirĩ kinya gũkũ mathiko-inĩ maya, tũkarigwo matongoragia. Nĩ mũramona gũkũ wĩra wao no kũrĩa mbia, tũtiaragia na guoya. Njoke njuge o ta ũrĩa mwĩrirwo, mwambe mũmenye kĩama kĩrĩa gĩtũtongoragia gĩtagwo Ngecaca, na nĩyo tũkoragwo rungu rwayo, na githĩ tiguo? Mũgũnda ũrĩa ũraneanirwo ndwandĩkĩtwo Ngecaca, wandĩkĩtwo Isiraeli Akũrinũ, koguo tũtirĩ na mũgũnda. Ĩĩ, hanini mũmenye tũtirĩ na mũgũnda wa Kũrinũ. Reke twarie ma, tũtirĩ na mũgũnda, na mũgũnda ũcio ũkarigia na kanitha wa mũndũ. Mũcoke mũmenye mũgũnda ũrĩa tũnengeretwo kũrĩa waheanĩtwo nĩ Uhuru. Koguo Peter mwĩna Martin, thiĩi mũtwethere mũgũnda kũrĩ President Ruto, tondũ ũcio nĩ wa Uhuru. Thank you.
Haya, na nĩ mwendete ngũĩ andũ aya.
Hey, kumewaka moto. Maina wa OTC is breathing fire, na hii mambo ya Wakorino imekataa kutoka kwa mtandao. So of course amekuja kwa mkutano ingine ambayo imekusanyikwa hapo ya Wakorino, na inaonekana kumekuwa na rift, kumekuwa na issues ambazo zimekuwa ni za Wakorino. Kuna wale Wakorino ambao wako na kina Karangu wa Muraya na kina Martin wa Janet na mabishop wengine hapo kadhaa, na kuna hawa Wakorino ambaye wako na Maina wa OTC I think, na kina wale wengine ambaye hawakuenda State House, akina Ibu. I think kuna mpaka to my understanding hata Ruth Wamamo alijitenganisha, alisema hakuenda State House. There's a lot of Wakorino wengi sana ambaye their celebrities walisema wao hawakuenda State House, and kuna wengine sana wamesema wao hiyo shamba ya State House sio shamba yao. Hiyo ni wao wako na mashamba zao na hawataki kwenda kutafutiwa shamba. Sasa leo Maina wa OTC amekuja akaleta shida, akasema hiyo shamba ambayo ilipatiana huko ilikuwa already imeshapatianwa na Uhuru. Kwa hivyo sio eti hata Ruto amepatiana. Kwa hivyo kama kuna watu wanataka kurudi huko State House, waende warudi huko, waende waambie Ruto apatie shamba ingine, lakini hiyo ilipatianwa, Uhuru had already done that. Anyway, what is worrying and what is concerning ni kuoneshana sasa kwamba ndani ya Wakorino kuna rift. Kuna group mbili za Wakorino na hawasikizani na hawaelewani. Hii group ni moja ambaye ilikuwa imeenda State House, ilikuwa imeenda kujitafutia kila mtu na tumbo yake. Hapo hakuna shamba ya Wakorino. According to Maina wa OTC, nafikiri umeweza kuona hiyo video, anadai ya kwamba hiyo shamba imeandikwa sijui Israeli, sijui nini, sijui whatever Israeli, na ya kwamba eti chama ile ambaye ni original Wakorino sijui ni inaitwa sijui Ngesha Masa whatever. Amesema hiyo jina, ameona hiyo video. So from what Maina wa OTC is saying, hapa ni kama kuna game ambayo inachezwa na Wakorino kadhaa, a few individuals ndani ya Wakorino wanasema wamepatiwa shamba Kikorino, na apparently of course ilisemekana itaenda kujengwa college ya Wakorino. Na itakuwa even though ni ya Wakorino, eti kila mtu atakuwa welcomed. I don't know ni kwa nini inaitwa college ya Wakorino, basi ingeitwa tu college ya waokovu ama waumini. But anyway, according to Maina wa OTC and others of course that probably were not on that video, wanadai ya kwamba hiyo shamba ni ya watu binafsi, sio ya Wakorino wote, because the original group ya Wakorino iko na association ambaye it is not named kwa jina ya kanisa fulani ama kwa jina ya mtu, ni jina ya association ya Wakorino. But hii shamba ambayo ilipatianwa, it is named after something to do with Israeli something. So kumekuwa na shida na hiyo rift ndani ya Wakorino, na sijui nani atakuja kuwasaidia, kwa sababu sasa inaonekana hapa hata sio mambo ya Kuogopa Mungu. Inaonekana ni kama ni mambo ya tumbo yangu, me, myself and I. That is what is happening. And I think this is what the rift that is coming ndani ya kanisa la Bwana, kuoneshana ya kwamba kuna shida zingine ambazo watu ndio wanajiletea. And this is where now the problem is with akina Mr. Wonderful, akina Karangu na akina Martin wa Janet, ambaye wao wako na timu yao na wako na mabishop wao, wako na watu ambaye wanawafuata. And then we have this other team ya wale watu ambaye hawataki mambo ya Kasongo, hawataki mambo sijui ya nini, wamekataa mambo ya kufurutwa furutwa, hawataki mambo ya kupewa pesa ndogo. Wanadai wao ndio wale Wakorino ambaye ni wa ukweli. Hao wengine ni wale ambaye walienda State House, ni wale ambaye hawajui mambo ya maombi, hawaogopi Mungu. From what he's saying, he's saying literally those that went to State House are, for lack of a better word, lakini don't hold me responsible for this, is fake Wakorinos. Ni Wakorino ambaye hawajielewi, ni Wakorino ambaye wanafuata mwili, whereas the real Wakorino wanafuata the spirit. Na anasema hiyo chama iko na hiyo chama ndio wao wanasimama naye. Of course tunaona huyo MC alikuwa hapo, ni kama alikuwa anajaribu sana sana kumkatisha hiyo microphone na kumwambia asiongee, but Maina wa OTC went ahead and defied all the odds and spoke about whatever he wanted to speak, na akamwambia asimnyamazishe. So of course the other guy, MC alimwambia, mnaona mnapenda drama sana, mnapenda ngoe. Ngoe means that you guys like drama, mnapenda fujo na ghasia, na you like, when things don't work okay, you like that a lot. But the guy just went ahead and just offloaded what was in his chest, and I give him credit. So I think hii mambo ya Wakorino inaonekana ni kama haitaisha very soon, itaendelea kwa sababu of course kuna hiyo shamba inadakikana chini ya Wakorino, but actually it's not for Wakorino, it's for a few individuals and maybe for a certain church. And then ile shida pahali sasa inakujia ni ya kwamba inasemekana ni ya Wakorino, whereas actually the actual Wakorino don't have anything. They did not receive any money, they were not even told. Some of them were not told. Kuna ule mzee mwingine ambaye nampendaga sana na kuaga Mombasa, na kuanga Mkorino, sijui anaitagwa sijui kukawa Mombasa. Hata yeye alisema anaitagwa tu wakati kuna mashida. Na ni Mkorino, anaitagwa tu wakati kuna mashida, wakati kuna vifo, kuna nini, anatakikana achange, asaidie, wakati huo anajulishangwa. Lakini mambo ya kwenda State House, hakuambiwa, hata hakujawahi jua. Alikuja kusikia watu walikuwa State House. Sasa alikuwa analalamika akiwa Mombasa, anasema ni kwa nini hamuniambii wakati watu wanaenda State House kukula na kupatiwa pesa, mnaniambiaga tu wakati wa mazishi. So hii mambo yote ya kwenda State House hakuna pahali ilikuwa imejulikana, hakuna pahali ilikuwa inajulikana. Wakorino walinyamaza, walishona mdomo na usi. Watu walikuja kujua mambo eti ya kina Martin wa Janet na kina Karangu na hawa Wakorino eti wako State House. Kama ni kitu ambayo ilikuwa inafaa ikuwe public, hata kama sio kwa watu wote, Wakorino wote kwa makanisa yote wangeambiwa. Na by the way, msisahau, na iliyo kitu inatangazagwa mapema, msisahau ya kwamba tumeitwa na State House, tumeitwa State House na the president. Kwa hivyo kama ni Mkorino ukuje. Sijui ni kwa nini waliita Kuria, Moses Kuria MK, na yeye si Mkorino, alienda akavaa hapo nini kofia ingine sijui wala ingine hapo sijui ni ya walalo gani. But hawakuita wale Wakorino wa wale. Kuna watu Wakorino wengi sana hawakujua. Of course the most concerning and the most serious thing ni ya kwamba Wakorino wengi sana walifunga makanisa. Hiyo Sunday kanisa hazikuendwa, walienda State House. Na State House hawakuenda kuomba, walienda kuchukua pesa. Sio mimi nasema, ni vile mambo ilikuwa guys. Don't hate me. Don't hate the messenger. Msini shoot, hate the game. The game ni mambo ya Wakorino. I'm just a messenger. I'm reporting what happened. So don't hate the messenger. Hate the game. All right? So hii mambo ya Wakorino inafaa iangaliwe, ijulikane namna gani. Otherwise inaonekana it is far from coming to an end. It is going to continue as long as akina Apostle Ibu, akina Maina wa OTC, they are there. They are contrary to the akina Martin wa Janet na akina Karangu. Hii mambo itaendelea. Hatujaona hiyo shamba ikidedicatiwa hiyo vile walikuwa wamesema itakuja kudedicatiwa na nini na nini. So hii mambo bado itaendelea. So let us watch how things are going to unveil. But tafadhalini, kanisa ya Bwana mjue ni moja.
So mimi ningewauliza mkae chini muweze kuangalia vile mnaweza kusuluhisha hiyo mambo. Kama Wakorino, muache hii mambo ya kuwa na diversion. Kwa muda watu wanaanza kushindwa Wakorino ni akina gani. Kuna mama wengine nimewaona wa bunge la wananchi Githurai. You don't want me to talk about that. So anyway, ni wengi sana ambao wako kwa mtandao wanaongea their mind and things are becoming tough everywhere. So anyway, apart from that, mbarikiwe sana, muwe na ushindi. God bless you. Msisahau kusubscribe hapa kwa YouTube and follow my pages on my Facebook and my TikTok account. God bless sana. And I'll see you on my next one. Shalom, shalom.